Oh yes, breaking news. Moja kwa moja ikikuletea machibuko, vituko, sarakasi na vibwaga.
Wanafaa waache kwenda kanisa because hizo
Mambo yamezidi kuchemka ya kuambundu kwa vinyago. Mambo ni mazito, setani akapata nafasi ya kutawala hapa duniani.
vitu zenye zinaonekana kwa mtandao, watu waache kwenda kanisa.
Yes. Yeah, number one, nashukuru sana kwa sababu when that message came to you and you aired it, you also seek to solve the puzzle. Watu wasibaki kama wameshindwa, ni kanisa tutawacha, ni wachungaji tutawachana nao, or what do we do? The Bible says in the book of Psalms 11 verse 3, if the foundation be shaken, what will the righteous do? Misingi ikitikisika, watakatifu watafanyaje? Because at the end of it, hii misingi inatikisika, it is in between the believers. Hapa kuna watakatifu, watu ambao wanampenda Mungu, watu ambao wanajua kwamba mbinguni kuna Mungu na lazima wafuate njia za Mungu.
Shikilia hapo hapo, tuzidi kuchambua yanayotujiri. Ukweli wa mambo ni
Asifiwe sana mpendwa katika Kristo Yesu, popote unaposikiliza video hii. Hapa ambapo unaona kuko hii sherehe ni Brazil. Brazil.
nataka utizame kwa macho yako uone ati ya kwamba nyakati za ujio wa Kristo zimenoga. Mambo haya yanafanyika uwazi bila wasiwasi, setani kuabudiwa pasipo uoga wowote. Swali ibuka ni je, tunaelekea wapi na tuko wapi? Mambo ni kama hayo unayoyaona, na ukweli wa maneno ndiyo huu.
And Boris just seen mine.
What is this?
Misingi inayofanyika ni sawa na haya magic. Watu wote wana kiu ya kujiendeleza. Nataka uone hiyo ndio inaitwa magic, na hii ndiyo inatujia kule tunakoenenda kuabudia. Tunakumbuka vizuri, roho ni mbili za kupingana na roho za ukweli. Dunia imechafua kuabudu. Chaguo ni lako, tuelekea wapi na tuende wapi? Utaachana na kumwabudu Mungu ama utachoka na kumwabudu Mungu kwa sababu ya vibwaga vya wenye kufanya biashara hii ya majini au mambo mazito ya ufalme wa giza. Tuna Masonic ambayo tunajua ni ya kigeni, lakini haya unayoyaona inaitwa magic. Wengi hutumia ikiwa red magic, black magic and white magic. Huyo mtu anastua kustua, maana anafungua lango wazi wazi. Katika video ambayo imetangulia, sitairejeza kwa sasa, tuliona na tutakuja kuona mtumishi anapitia angani, atia kwamba ni nguvu za Mungu zinatumika. Ndiyo video itakayokufuata. Huyu mzee anatambika na sidwa huyu mtu, na ni hadharani, kiwajani, ameenda wapi na imefanyika nini? Huyu anafanya zake, maana inaitwa magic. The same magic zinafanya kazi sokoni, katika jamii ya wale wanaotamani kujiendeleza. Neither ni viongozi wetu, magic haya wanazitumia. Angalia, tutazame kwa makini, uone bubuazi za kitu kinaitwa magic. Magic ni kitu ambacho kinafanyika cha kustua. Wewe unaona mtu lakini mara moja anaweza isapia. Unaweza kuta mkutano mkubwa ukiona, lakini mkutano huo una mtu mmoja.
Unaweza ona wengi wakifunguliwa na wakipiga nduru, lakini kweli hiyo yote ni kazi ya magic, majini. Watu wametafuta nguvu za giza za kuwaletea yale ambayo wao wanayoyataka. Angalia huyo mwanamke amepigwa na mbuazi. Lakini hii sasa ndiyo ukweli wa maneno, ati watu wa Mungu wameenda kutafuta hizi vitu ili wapofuse watu akili na kujiletea wanachokitaka. Ulimwengu umemsahau Mungu. Ulimwengu umefarakana na Mungu. Ulimwengu umesahau Muumba. Ni lako ujue utaelekea wapi, kwa sababu kana kwamba biashara tunazifanya kupitia magic, itakuwa ni shida sana kumuona Mungu na macho. Makanisani ndiko kumeharibika zaidi ya 80% au 90%, mkondo ni huu huu. Ndio sababu mambo yamekuwa mazito, maisha yamekuwa magumu, hakuna cha kujivutia, haieleweki ukweli wa maneno uko wapi. Nataka uchanganye hiyo video na hiyo hiyo.
And then you got our and Boris just seen mine.
What is this? Do you like what I'm doing or not? Must we stop?
Kanisa watu wanachezewa vile wachungaji wanavyotaka, isijulikane mchungaji wa ukweli. Wakati wa roho kulilia kanisa umewadia. Nani wa kukubaliana na yanayofanyika? Na nakasema miujiza ndiyo Mungu. Nataka uchanganye hiyo video. Huyo jamaa anapigwa na bubuazi baada ya kuonekana ya kwamba ameona mtu amelaliwa na mlango na kisa kukosa kuonekana tena. Magic, mambo yanayofanyika ni haya. Wachungaji wanapitia juu ya maji, wengine wanapitia juu ya anga, wengine wanagaragaraza watu kabisa, kiwango watu wanaamini ya kwamba ni nguvu za Mungu. Sasa hii sio kanisani, lakini nataka uangalie kanisani na kwenye wenyeji. Hii ndio inaitwa magic inayofanyika kanisani, biasharani na kwa wale ambao wanataka kujiletea sifa fulani au umaarufu fulani. Kituo ni cha OYBN Breaking News. Ningejiomba ukachukue muda kaweze ku-like, kusubscribe, kucomment and kulike. Naomba tena OYBN Breaking News, like na usubscribe, share and comment. Najiomba kwa kunyenyekea, subscribe. Vituko havijakoma. Mambo ni magumu na ni mazito katika ulimwengu huu. Kila mtu anaamuka na kufanya zake. Tizama video hiyo. Angalia, anajifunika na mlango na kisa kukosa kuonekana tena, ili watu wajue kinachofanyika makanisani. Watu wanaambiwa ya kwamba ni roho, kweli ni roho, lakini si roho yule mtakatifu. Nataka uyatafakari haya yanayoujia ulimwengu. Tizama mwenzake anajaribu kufanya kama mwenzake, lakini haiwezekani kwa sababu yule ametengenezwa. Wachungaji ni wengi sana wametengenezwa, kiwango wachungaji wasiotengenezwa hawawezi. Wachungaji wasiotengenezwa hawawezi fanya kile kinafanyika na wachungaji wenye kutengenezwa. Huyo jamaa anajaribu kujifunikia mlango na disapie, lakini kwa sababu hajatengenezwa ni vingumu kufanikisha kauli lake. Lakini angalia mwenye kutengenezwa namna anavyofanya vituko vyake. Kasisi wengi tayari wametengenezwa, wanatumikia madhabahu, wakiwa na miungu miwili. Maana huyu jamaa ni jamaa anaishi na familia yake, jamaa anafanya vyake, lakini anaishi kutengenezwa ili afurahishe na avutie umma, na hiyo ndiyo kazi yake. Lakini nasema heri huyu ambaye anafanya pasipo kujihusisha na madhehebu kuliko wale wamefarakana na kujifanya wokofu ili wakafanya vituko vyao kudanganya walio wa Mungu. Kondoo wa Mungu wako masakani, wasijue kweli kinachofanyika.
It will begin to bear fruit. Look, look, look.
What, brethren? What is the gentleman?
Majiki yanayofanya kazi ni hiyo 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 tu. Angalia kazi ya magic. Yaani nitazidi kukuletea kanda tofauti za vituko, vibaga na sarakazi, uingizaji ndani ya madhehebu. Hizi roho za magic zinatumika kwa viwango tofauti, maana kuna kiwango cha chini na kati na kuna kiwango cha juu kabisa.
Just a minute, let's watch the video.
Kiwango cha juu kinafanya kazi na watumishi walio na uweza mkubwa waliotajika zaidi, wale wamebobea suala hili za kuweza kutumia nguvu hizi, na kwa hivyo ni vigumu sana kuwajua.
Which is not bearing fruit now. Look, look, look.
Vituko hizi, vituko hizi, vituko hizi.
What is happening to the gentleman? The moment he got this place.
Najiomba kwako tukakome kusubscribe, kucomment na kushare. OYBN Breaking News. Kwa mtazamo wako, nataka uangalie video hiyo uone namna magic yanavyofanya kazi. Inaweza fanya kazi kwa njia yeyote, ukule nyasi kama mnyama. Inaweza kulazimu ukachukue pesa yako yote na kupeleka kusikofaa. Inaweza geuza akili zako na kukufanya vyenye mwenye kuyatumia anavyokutakia. Ni nyakati za mwisho hizi, tuerefuke watu wa Mungu. Kipindi ni kizito sana cha kuambutia kuinamia Lucifer badala ya kumwinamia Mungu. Turudi kwa video yetu tukafunge.
Kisika. A pastor has come and confessed that amekuwa akitumia the occultic powers. Amekuwa akitumia nguvu za giza. What will the righteous do? Bwana asifiwe.
Amen.
And that is where the gap is. The issue is not with the man of God, but the issue is with the washirikas. What will the righteous do? They are the righteous. Wao ndio watakatifu wa Mungu. What will they do? What is the position of a member in a church? Mshirika akamuhujia. Position yake katikati ya wahubiri na wachungaji na ile kanisa anaenda iko wapi? Because at kanisa sio kanisa. You have to have something in a church that you go. You see? You can only identify your coach after identifying your problem.
You can only identify your coach.
After identifying your problem.
Identify your problem. Wow.
Sio kanisa zote unafaa uende because mshirika lazima ajue mimi ninahitaji nini kwa Mungu. Hapa mahali niko, what do I need from God? Who is my coach? You need to ask yourself, who is your coach? How is that person connected to you? Ni answer gani ataleta katika maisha yako? Sababu hapa tunaongelea kuhusu a man of God and then tunaongelea kuhusu members. Members ambao wamekuwa subject, ambao wanakuwa sacrificed ovyo ovyo. But I want to tell you as a member, wewe unaweza ukajifunika. Nobody can touch you kama umeshajua ukweli wewe ni nani katika Mungu. Hakuna mtu mkubwa katika madhabahu. The only big person in the altar is the person who represented itself before God. Ikasema nitafanya hiyo kazi. Na ilikuja ikaingia 400 is power hungry. Everybody wants power, everybody wants money. Now that one includes even the men of God. Na ndio wengi wameenda kutafuta.
Kamatia hapo Ni kituo chako OYBN Breaking News. Naomba like zako na comment. Hadi wakati mwingine.